Mimi kama mwenyekiti naomba nitoe tahadhari this time, hatutalala, hatutavumilia yeyote ambaye atakuwa anahusika kwa namna moja, hata tukikuhisi tu, achilia mbali kukukamata na ushahidi, unatorosha mbolea, sheria itachukua mkondo wake. Lakini kabla ya sheria kuchukua mkondo utapata tabu sana. Kwa hiyo katika huu msimu wa kilimo unaoanza hivi karibuni, na leo waziri atatangaza bei ya mbolea, na tuna expect mbolea ishuke sana bei, kati ya shilingi 8,000 mpaka 10,000 itashuka, na tunajua, tunategemea kwamba mbolea itashuka sana bei katika wilaya yetu au Tanzania kwa ujumla wake. Kwa mantiki hiyo, na bado tunajua information tulizonazo, majirani zetu, nchi zinazotuzunguka, bado bei ya mbolea iko juu. Kwa hiyo tunategemea kwamba magendo yataongezeka zaidi. Tunajua hilo. Sasa nipende niseme na wananchi mpo huko na wengine wafanyabiashara mpo. Jamani, hii mbolea bei hizi tunazoshuka ni kodi za Watanzania. Yaani sisi tutoili, sisi hapa Watanzania wote kwenye kodi zetu hizi, alafu wakafaidi wa Zambia. Inakubalika? Kwa hiyo nilitaka niliseme kwenye baraza hili, Mheshimiwa Mwenyekiti na madiwani wako hapa wajue kwamba kuna hicho ambacho kinataka kifike na wanisaidie. Kwa hiyo wakulima na wananchi wetu kwa ujumla watutegemee hilo, lakini tuwe wa kwanza kuhakikisha kwamba mbolea yetu haivuki upande wa pili.
Kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.